Kwingineko ni kuwa mjadala unaendelea kuhusu madai ya njama ya kumuua naibu wa rais William Ruto, huku baadhi ya wanasiasa wakilaumu serikali kwa kutolipa uzito suala hilo. Hii leo naibu wa rais William Ruto alijumuika na familia yake pamoja na wazazi wengine kusherehekea kuhitimu kwa mwanawe katika mafunzo ya uwakili katika chuo kikuu cha Strathmore.
Ruto hakukaa katika jukwaa kama ilivyo kawaida ya wageni mashuhuri katika sherehe, bali alikuwa miongoni mwa raia. Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Joseph Mucheru amekanusha madai ya kuhusika katika mikutano ya kupika majungu, huku akisema kuwa uchunguzi utathibitisha ukweli wa mambo.
If not, remember.
We stand at a crossroads from this day forth.
Protocols observed. First and foremost, it's always nice to know, and in a very special way, I want to recognize one very special one.
I am working on development for the whole country, and this is what the president has asked us to do. So whether, like yesterday, we met Nyanza leaders. No one has said a word about us meeting Nyanza leaders. But if we meet Mount Kenya leaders, there seems to be a lot of issues. So that's politics. As we are business people, tumepatiwa kazi na rais and we're doing it. So I don't feel anything. Me, I just do the work that I'm supposed to do.
If a DP, deputy president, can be threatened or feels insecure, what about you, a common mwananchi like a student or mwalimu mkuu? Si watakuwa tu kitu kidogo?
So I want to ask His Excellency the President to allow serious and thorough investigation into this serious allegation about Assasination of his own principal assistant. He should by now have asked the ministers involved to step aside or suspend them. And if we do not see serious action and commitment to thoroughly investigate this matter from the highest level in this office, it means we are taking this matter casually.